La mwanaume kwa mwanamke wake ni kutoa huduma. Kama uko kwenye mahusiano sasa hivi unatizama hii video, uko kwenye mahusiano lakini hayo mahusiano hayana ishara ya hivi vitu tunavyovizungumza, basi jua uko kwenye mahusiano batili, uko kwenye kikundi cha kijambazi. Yaani wewe pamoja na huyo bwana wako, huyo mwanamke wako, nyie ni majambazi, ni wezi, ni wapumbavu. Kama mahusiano yenu hayajumuishi, hayana kitu chochote kinachoingiza fedha, hicho ni kikundi cha kijambazi. Lakini huyu mwanaume ambaye hatoi huduma kwa mwanamke wake, yani mwanamke wake anajilipia pesa ya saluni, anajilipia pesa ya kucha, anajilipia pesa mpaka ya karo ya DAWASA. Huyu mwanamke anafanya kila kitu peke yake, mpaka hela ya kucha anajihudumia. Wewe kazi yako ni kusema wao wao wao, atakuwa wao kweli na atakuwa wetu mpumbavu wewe. Mwanaume lijali huwa anatoa huduma kwa mwanamke anayempenda. Wewe mwanamke ambaye unatazama hii video, kama haupewi huduma na mwanaume uliye naye na uko naye hapo, huyo sio mwanaume wako. Sisi wanaume tuko lazi kumhudumia mwanamke kwa kile kidogo tunachokipata. Useme kwamba eti mwanaume wako hana kipato kikubwa ndio maana hakuhudumii. No, ni uongo. Mwanaume anahudumia pale anapopapenda, pale anapopataka. Kama mwanaume wako hakuhudumii, basi hakutaki, utakwi, umefubaa. Na hakuna namna unaweza ukatushawishi sisi huku tunaokutizama na kufubaa kwako ukatuambia uko kwenye mahusiano. Acha kukataa wanaume huko barabarani unasema mimi nina mahusiano na umefubaa. Jiangalie kichwani, nywele ulizosuka, angalia kucha zako, angalia mavazi uliyovaa, umefubaa. Unakuwaje una mwanaume alafu unafubaa hivyo? Na wewe mwanaume unaruhusuje mwanamke wako anatoka nje anafubaa? Mwanamke wako anakurepresent. Mwanamke wako anaenda kukutambulisha nje. Najua inakela, lakini huu ndio ukweli. Kama mwanaume wako hakuhudumii, hakupendi, ana mtu anayemhudumia. Kama mwanaume wako hakujali, kuna mtu anayemjali. Kama mwanaume wako hajali chochote kuhusu wewe, jua kabisa hauko kwenye mahusiano, uko kwenye kikundi cha kijambazi. Lakini pia mwanamke, jukumu lako wewe ni kuhakikisha mwanaume wako anaishi bila stress. Ni sawa? Yaani kitu muhimu ambacho unatakiwa kujua kwenye swala la ni nani tena huyo? Kama akuhudumii, akupendi. Sawa? Siku njema.